Oh, twakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Oh, tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe, Juu mbinguni Yesu. Baba, malaika walioko kwenye zamu Bwana wa majeshi.
Nguvu zako na heshima zako Baba, unastahili kupewa sifa na utukufu Jehova.
Baba, hata malaika wasioko kwenye zamu Bwana.
You are the Lord, we glorify your name, Jesus.
Baba, ninaungamana nao kukushukuru Bwana.
You are the Lord, we worship your name, O Lord.
Baba, ninaungamana nao kusema ni asante Yesu.
We bow down to worship you, God, this morning.
Baba, naungamana nao kusema unastahili asubuhi ya leo Bwana.
We bow down to worship you this morning, Lord.
Baba, unastahili kupokea sifa na utukufu Yesu.
We bow down to worship you this morning, King of Glory.
Baba, unastahili sifa zote Bwana.
Tunakuabudu kwa wema na fadhili zako, tunakutukuza kwa heshima zako Bwana.
Baba, tunaungamana na wazee 24 Bwana. Baba, tunaungamana na makerubi na maserafi.
Tunaliinua jina lako Yesu, maana unaweza. Tunalitukuza jina lako maana wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu, tunasema ni wewe Bwana.
Asante kwa umbali umetutoa Bwana.
Baba, ni asante Yesu.
Asante kwa umbali umetufikisha Jehova.
Baba, ni asante Bwana.
Asante kwa mahali tunaenda ni wewe Yesu.
Ni wengi walitamani kuona siku ya leo Baba, ni wengi walitamani kuvuka huu mwezi Bwana, lakini Yesu hawakuweza Mfalme.
Kiongozi mwema ni wewe Bwana. Msaada wetu ni wewe Jehova. Tegemeo letu ni wewe Baba.
Baba, ni asante Bwana.
Nguvu zetu ni wewe Jehova Jire.
Baba, ni asante Mfalme.
Tumaini letu ni wewe Bwana. You are worthy, you are worthy, Lord.
Ni asante Simba wa Yuda.
You are the Holy One of Israel, O Lord.
Ni asante Bwana. Oh, ni asante Yesu.
Father, you receive all thanks and you sit on the throne of Lord Jesus.
Ni asante Mtakatifu. Ambia Baba ni asante.
Heshima na utukufu ni zako Bwana.
Ni asante kwa afya ulionipa Bwana. Ni asante kwa uzima nilio nao Bwana.
Heshima na mamlaka ni zako.
Ni asante kwa pumzi ambayo ninapumua sasa. Ni asante Mtakatifu. Unastahili sifa zetu, unastahili haya maabudu Bwana, unastahili ibada Yesu. Baba, pokea sifa. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako Bwana,
Ningekuwa wapi mimi?
kama sio uwezo wako Bwana, wapi mimi?
Ningekuwa wapi mimi? Kama
Kama sio upendo wako Bwana, wapi mimi?
ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe, kama sio wewe Yesu,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh Baba, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio upendo wako Baba, kama sio umejawa
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na neema tele.
rehema, umejawa na rehema, umejawa Yesu, umejawa na rehema Bwana, umejawa na nguvu tele Bwana.
Umejawa na neema na neema tele.
Oh, kama sio wewe Bwana, kama sio nguvu zako Yesu, kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na neema na neema tele.
umejawa, umejawa,
Umejawa na neema na neema tele.
umejawa wewe wa rehema Baba, wewe ni mwingi wa huruma, umejawa,
Umejawa na neema na neema tele.
umejawa na nguvu zako Baba, umejawa Baba, umejawa na upako, umejawa na rehema, umejawa.
Umejawa na neema na neema tele.
Shetani alinionea, Yesu kanitafuta kwa rehema zake Bwana, Yesu kaniokoa. Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Shetani alinionea, Yesu kanitafuta
Mimi?
Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
wewe Yesu. Umejawa
Umejawa na rehema, na neema tele.
na rehema. Inua mikono yako tu, inua mikono yako kwa Yesu.
Umejawa na rehema, na neema tele.
Umejawa na rehema Bwana. Inulia tu Bwana mikono. Inua mikono, ufunge macho, tafakari mahali Yesu amekutoa. Angalia ile mambo amekufanyia ndani ya maisha yako, ndani ya jamii yako, ndani ya wazazi wako, ndani ya ndugu na jamaa zenu. Tafakari tu mbali Yesu amewatoa. Tafakari yale mambo ametenda, uone kama sio yeye, kama sio nguvu zake wapendwa, kama sio damu yake, kama sio mapenzi yake, hatungalikuwa hai siku ya leo. Kama wachawi vile walitukimbiza, wanataka kutumaliza, lakini kama sio Yesu, kama sio wewe Bwana, kama sio rehema zako, kama sio upendo wako, kama sio huruma yako, Baba, tungalikuwa hai siku ya leo. Kama sio wewe Yesu, kwa biashara unayofanya, kwa kazi unayofanya, kama sio Yesu, kwa kitu chochote kile unachofanya, kulala kuamuka, kama sio Yesu, sijui tungalikuwa wapi, sijui tungalipewa majina mengi, majina ni mengi tungalipewa asubuhi ya leo, kwa sababu ya nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ndiposa ametuhifadhi asubuhi ya leo, ndiposa ametulinda usiku kucha, akatufanya mabaki katika ufalme wake. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Simba wa Yuda, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Weka mikono yako pamoja, piga makofi, ambia Bwana ni asante. Tumshukuru Bwana kwa makofi wapendwa. Piga makofi, ambia Bwana ni asante. Piga makofi, shukuru Bwana. Piga makofi, shukuru Bwana asubuhi ya leo. Ambia Baba ni asante. We worship you Jesus. We worship you Lord. We worship you the King of all glory. We worship you the Prince of Peace. We magnify your holy name. The Lord, you walk in the majesty. Celebrate Jesus once more. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. And the church says amen.
Amen.
And the church says amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hiyo amen lazima itoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukulie ikiwa mchezo. Usichukue ikiwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikuambie, ni wengi walitamani kuamka siku ya leo lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwenye alilipa Mungu asubuhi, kuna mwenye alituma pesa mbinguni ndiposa aweze kuamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukue ikiwa kawaida. Hata ile pumzi unayo asubuhi ya leo, hata ile hewa tunavuta ndani na kutoka, imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii huku sioni mkisema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaingia katika kipindi cha kusifu. Ningeomba tumsifu Bwana kwa sababu matendo yake ni makuu na matendo yake ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situpigia Yesu sadaka mzuri ya makofi. Pigia Yesu sadaka mzuri ya makofi.
Hallelujah.
Piga makofi mazuri kwa Yesu tunapomsifu Yesu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali mimi nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Haya, piga makofi mazuri sasa, twende. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali mimi nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Wangapi wanasema?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Umevuta jina langu kwenye laana, umevuta jina langu kwenye hukumu. Ndio maana nakuinua Mungu wangu we, kwa sababu siko tena chini ya dhambi we. Sema Yawe. Aya, ruka, ruka, ruka. Uaminifu wako kwa mataifa
Umejulikana yote ya ulimwengu, Yahweh.
Oh, imba Yawe.
Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana
Kwa mataifa yote ya
ulimwengu, Yahweh.
Uliumba lakini haukuumbwa, jina lako jemedari ninakupenda, jina lako mkombozi ninakuinua. Umevuta jina langu kwenye laana, umevuta jina langu kwenye hukumu. Ndio maana nakuinua Mungu wangu we, kwa maana siko tena chini ya dhambi we. Sema Yawe,
Uhimidiwe,
uaminifu wako
umejulikana
kwa mataifa
yote ya ulimwengu, Yahweh.
Cheza kidogo, cheza. Wewe
Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana
ehe, kwa mataifa
yote ya ulimwengu, Yahweh.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba, kimbilio langu ni wewe Bwana, tumaini langu liko kwako Yawe. Mimi sina uwezo, sina baba mwingine ila wewe. Mimi sina uwezo, sina baba mwingine ila wewe. Sema wewe, wewe, wewe ni wewe msaada
Baba yangu, msaada wangu wa karibu.
Oh, wewe ni wewe
Baba yangu, msaada wangu wa karibu.
msaada Cheza, cheza, cheza. Nakuinua, nakuinua Bwana, milele milele nitakuimbia. Kwa yale umenitendea nitakusifu milele milele, milele daima, Bwana wangu, milele milele, milele daima. Oh, sema, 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 sema. Wewe ni wewe msaada
Baba yangu, msaada wangu
wa karibu ni wewe, wewe ni wewe rafiki wa karibu ni msaada
msaada wangu wa karibu.
Oh, wewe ni wewe
Baba yangu, msaada wangu wa karibu.
msaada Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Sikiza hii. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Nimerudi tena.
wangapi wamerudi tena kumshukuru Mungu?
Nakushukuru.
Wengine sijui Bwana,
ila hili
Your neighbor, today is fire.
Today is fire.
I don't like the way you are talking. Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, today the house is in fire.
Neighbor,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You sound like your grandmother is still living. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Leo ni siku ya baraka.
Amen.
Hallelujah. I will never go back the same. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna one song ninapenda sana, nimesikia tu tunapoenda kukaribisha mtumishi wa Mungu atutabirie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Nyimbo zingine tu za kizungu lakini tutaimba. Lakini kwanza nisaidie kuweka mikono yako pamoja tunapoenda kupokea neno la Bwana asubuhi ya leo. Wangapi wako tayari kupokea neno la Bwana?
Amen.
I receive my miracle today, today. Praise be the name of Jesus.
Amen.
Leo kuna mtu atapokea baraka zake. Hallelujah.
Amen.
Yaani leo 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 leo.
Amen.
Haujanielewa, nafikiria ninaongea na watu. Nasema leo leo kuna mtu atarejea na baraka zake. Do you know that song?
Amen.
Do you know the song? You don't know the song. I will come on Saturday in practice to teach you that song. Hallelujah.
Amen.
Yes. 18 to 20.
18 to 20. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Good morning.
Morning.
18, the Bible says, wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Pale 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Asante sana.
Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Neno la Bwana lasema.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Huyu ni kijana Yusufu ambaye alizaliwa kati ya mandugu 10, na hao mandugu hawakumpenda. Hao mandugu zake si ya kwamba walikuwa na ubaya naye. Kile walikuwa anachukia ni kile kilichokuwa ndani yake. Kile walichokuwa anachukia ni ile nyota yake iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na wakiwa pale malishoni, Daudi ndio alikuwa, yani Yusufu ndiye alikuwa mtoto mdogo wa Yakobo. Amen. Maandiko inasema ya kwamba wakiwa malishoni, baba yake akamuita, akamtuma, akamwambia, enenda ukaangalie mandugu zako, uwajulie hali kule malishoni wako namna gani. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu akaenda kutazama mandugu zake. Haleluya. Maaskari wa gereza walimuona mfungwa, hawakuona. Amen. Walikutesa kwa sababu hawakujua kesho yako. Waliokupitisha ni kwa sababu hawakujua kesho utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliopitia, yale ilikuwa ni maandalizi. Ulikuwa unaandaliwa. Sasa subiria kinachokuja. Kitawatikiza wao. Watashangaa, watatamani hata kupigia magoti wakikumbuka waliokutendea. Amen. Biblia inasema ya kwamba na Yusufu akiwa pale, Mungu kwa miujiza zake akafanya miujiza. Yusufu akakalia kile kiti cha waziri mkuu, aliyedharauliwa, aliyeuzwa, akakalia kile kiti cha waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mandugu zake katika ile nchi wakapatwa na njaa.
Maandiko inasema ya kwamba walipopatwa na njaa wakasema na twende katika ile nchi ya Misri, kuna chakula mingi sana, angalau watusaidie. Na wakafunga safari. Ninaona katika safari yao walipita pale pale tu ile njia Yusufu alipita na Waismaeli. Hakupita njia tofauti. Walipita ile njia, waliuza Yusufu na Waismaeli wakienda. Si ya kwamba walipaa kwa ndege kwa sababu walimdharau Yusufu. Ile barabara tu ndio walipita. Bwana asifiwe. Waliokupitishia watayapitia. Hiyo barabara tu watapita wakikuja kwako. Wakikuja kwako ili wasaidie. Maandiko inasema ya kwamba na Yusufu akiwa mahali pale akaona akipeana msaada katika ile nchi, kwa sababu ilikuwa na njaa. Akaangalia akaona wale ni wale madugu zangu walioniuza ndio wale. Yusufu akukumbuka yale waliompitishia. Aliwaona mandugu zake. Amen. Aliwaona mandugu zake na akasema waitwe. Mpaka baba yake mzazi aliyeona mwana anamuona kijana yake pale akiwa waziri mkuu. Haleluya. Usijali na mapito yako. Uko kwa waiting. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ni kubwa sana. Hale ulipita jana ni maandalizi tu. Walikubandika majina ambayo ni majina ya kuwa mazuri. Wamekuita omba omba kwa sababu unaomba usaidiwe. Lakini hayo mapito, hiyo barabara watapita tu. Na watakapofika kwako watatamani kukupigia magoti. Lakini Bwana asujudiwe, kwa maana Biblia inasema ya kwamba Yusufu licha ya hayo yote aliwasaidia. Watakapofika kwako wasaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kung'aa tena. Bwana asifiwe. Ni muda tu, it's just a matter of time. Katika waiting kuna kung'aa utakapofikia hatima yako. Hatima yako ijapokuwa imeonekana ni kama iko chini, utang'aa bado, utainuka bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi katika waiting waliwategemea wazazi wao, lakini hao wazazi hawakuwasaidia. Kuna wengi katika waiting walitegemea marelatives wao, lakini hakuna aliyeinuka kwa kusaidia. Tegemea Yesu peke yake. Yusufu, maandiko inasema ya kwamba yeye alikuwa akisukumwa tu anaenda, kwa sababu kilichokuwa ndani yake hakikukuwa cha kawaida. Kuna kung'aa tena, kuna kuinuka tena. Haleluya. Licha ya mapito yote, kuna kung'aa, kuna kuinuka. Ndio walikupitishia mazito, ndio walikuona haufai, ndio walikuona mtu wa chini sana. Nimekuja nikwambia kwamba kuna kuinuka tena, kuna kung'aa tena. Hayo yote ilikuwa ni maandalizi, hayo yote ilikuwa ni kwa ajili tu ya kesho yako. Usikufe moyo, ni yale mazito umepitia. Niko na ujumbe nikwambia ya kwamba hayo yote umepitia, wakati wa kusubiria, wakati wa kukaa katika waiting umepita. Sasa ni wakati wako ukang'ae katika hatima yako. Ni wakati wako ukainuke katika hatima yako. Wakati wa mateso umepita, wakati wa kudharauliwa umepita, ni wakati wako kung'aa. Amen. Ni wakati wako kung'aa katika ile ofisi, katika ile biashara, ni wakati wako ukang'ae. Haleluya. Ni wakati wako wa kung'aa tena. Ayubu anasemaje? Kuna matumaini baada ya mti kukatwa, ukachipuke tena. Amen. Wakati wa kukaa katika waiting umeisha. Sasa ni wakati wa kuchipuka, ni wakati wa kung'aa tena. Ndio waliona ni kama uwezi, sasa unaweza. Ndio waliona ni kama umeisha, sasa umeinuka upya. Wakatazame kwa macho yao, wakaone kwa macho yao, ukiwasaidia, Ukisaidia waliokudharau, ukiwainulia watoto wao, ukiwaweka viwango vya juu, kwa sababu tu Mungu atakuwa amekuinua. Amen. Bwana asifiwe. Na katika pale utakapoinuliwa, tazama Mungu zaidi. Amen. Kwa sababu mtazamo wa mwanadamu unadanganya, tazamia Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Umevunjika moyo ya kutosha, ndio amekupitishia machungu, moyo wako umeumia. Sasa ni wakati wa kung'aa, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kupaa katika anga za juu, ni wakati wa kupaa katika nyanja za juu, kwa maana yamepita. Wakati wa waiting umepita, ni wakati wa kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kukaa katika waiting umeisha, mpendwa. Ni wakati wa kung'aa sasa. Ni wakati wa hatima yako ikang'ae. Wakati wa kukaa mahali pale katika ile ofisi na uongezi mshahara umepitwa. Amen. Ni wakati sasa wakakutambue, wakakuone na wakakupandishe cheo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakupandishe cheo na wakaseme hakika huyu ndiye atakuwa mkubwa wao. Licha ya kuwa amekuona kadogo, licha ya kuwa amekuona kamwili kadogo ndogo, licha ya kuwa amekuona mfupi, ni wakati wakakutambue, ukatambulike kuanzia sasa, ukainuke kuanzia sasa. Hiyo biashara yako inayodharauliwa ikainuke kutoka sasa, ukatambulike mbali na mbali, kwa sababu ni wakati wa kuchipuka, ni wakati wa kung'aa tena. Natamka ukang'ae. Licha ya kudharauliwa, Mungu akafute hayo machozi na akaondoe hiyo vazi la madharau na akakuinue tena na ukainuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukainuke tena na ukang'ae tena. Haleluya. Ndio imekuwa mazito, ndio amekudharau, lakini natamka ukainuke. Kipindi cha kukaa katika waiting kimeisha. Ni wakati wa kuchukua hatua na ukang'ae. Usikae mahali pale tena, usikae mahali pale tena. Mungu akakuinue tena, Mungu akakubariki tena, biashara yako ikainuke tena, ukaona Mungu katika nchi ya walio hai, ukashuhudia wema wake, na Baba wa mbinguni akakubariki. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, nataka tukafike mahali pale kwa ibada ya kwanza, na Baba wa mbinguni akawabariki sana. Barikiweni sana, mkaona wema wa Bwana na mkaone ukuu wake. Amen.
Amen. Makofi kwa Pastor Friska. The Lord bless you so much. Na wewe tena wakati wa kukaa katika waiting room umeisha. Ai, na una shine bwana. Enyewe kweli wewe hauko kwa waiting room. Nimejirudia tena. Wewe ushatoka. Makofi kwa mchungaji jamani. Amen.